Hapa ni katika moja ya sehemu ya pori la akiba la Mpanga Kipengere, ambapo wajumbe wa kamisheni ya bodi ya utalii kutoka Zanzibar wamefika kujionea vivutio mbalimbali, na lengo ni kuunganisha fursa ya watalii ambao wanafika Zanzibar na maeneo Tanzania bara, hususan katika mikoa ya nyanda za juu kusini.
Tunaiangalia Zanzibar kama ni anaweza akalisha idadi ya watalii wanaoingia pale kuweza kuja kuichangamsha hii sekta ya kusini.
Sisi kama TAWA kwa kanda ya nyanda za juu kusini tunajivunia kupata wageni hawa ambao wao lengo lao ni kutangaza, kwa maana kwamba pori letu hili sasa linaenda kuuzika kwa marefu na mapana zaidi, kwa sababu wao wana ile connection kubwa. Wageni ambao watakuwa wanafika Zanzibar wanaweza sasa kufika katika eneo hili la pori la akiba Mpanga Kipengere.
Nimezungumza na baadhi ya wageni ambao wameeleza namna ambavyo mpango unaweza kutumika kukuza utalii katika maeneo ya kusini.
Tumechelewa kwa sababu vivutio hivi vilikuwepo tangu zamani, lakini pia hapa tulipoanzia ni vizuri kwa sababu bado vipo na wizara imeendelea kuvitunza na kuviendeleza, kwa sababu mpaka kufikia hapa sasa hivi hamna chochote kilichoharibika. Kama unavyoona bado ubora ni ule ule.
Kuendelea kuyatangaza, kuendelea kujuza Watanzania ili sisi kama wazalendo wa nchi hii tuendelee kukuza utalii wetu, tuutangaze uweze kujulikana na walioko nje ya nchi hii pia waweze kuona na kutiwa hamasa ya kutembelea sehemu kama hizi. Nafikiri hii pia itasaidia kuongeza uwekezaji katika sehemu kama hizi. Tumeona kwamba kuna tayari mabanda ya kufukia wageni ambayo yameandaliwa vizuri sana.
Miongoni mwa utajiri unaopatikana katika pori hili ni wingi wa mito ambayo inakwenda kuhudumia miradi ya umeme, ukiwemo mradi wa bwawa la Mtera pamoja na bwawa la Mwalimu Nyerere. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.